Hello ndugu zangu wa Tanzania, naamini kila mmoja yuko poa sana. Sasa kuna taifa linaitwa Taured, halipo kwenye ramani ya dunia, lakini ni taifa lipo ambalo lina vingi vya kuvutia, lina stori nyingi za kusikiliza, lakini linaendelea kutufundisha kwamba kundi la kondoo linalolindwa na simba linaweza likawa na nguvu za kulishinda kundi la simba linalolindwa na kondoo. Kuna watu huko Taured wanapambana mpaka wamefikia hatua ya kuizuia sherehe ya shangazi. Lakini kinachonifurahisha tukitoka Taured tukirudi Tanzania, Tanzania yetu ina vingi vya kuvutia. Moja kati ya kitu cha kuvutia ni ile hali ya kwamba machafuko yaliyotokea hivi karibuni kwamba yalisababishwa na mataifa ya nje kwa sababu ya rasilimali tulizokuwa nazo. Sasa kuna ndoto unaweza ukakaa ukaiota ukasema ipo siku tutataka kujua taifa hilo lililotugombanisha, taifa lililotia askari hasira mpaka za kupiga risasi ndugu zetu, hilo taifa tunatakiwa kulijua. Siku baba na kaka zetu wakisimama tuwaulize, tuambie hilo taifa ambalo limetuchonganisha kwa sababu ya rasilimali zetu ni lipi hilo, ili tulijue Watanzania, tujue kabisa kwa taifa lile lilikuwa linataka rasilimali zetu na limepelekea askari wetu kughafirika mioyo yao na kusababisha mauti kwa wenzetu. Kwa hiyo siku tutakapowasikia baba zetu, ndugu zetu wakisema ni mataifa ya nje yanatugombanisha, tutaomba watuambie ni taifa gani, ili tujue namna ya kupambana na hao wasiotutakia mema. Lakini nikiachana na hayo, leo nakwenda haraka na vitu vichache sana hapa, kama dakika tatu ngapi zinanitosha kuwa na nyie. Nilimsikia ndugu yetu Bongozozo akilaumu, akijaribu kuelekeza, nisiseme kulaumu, akijaribu kuelekeza ni vitu gani vingefanyika kwa maslahi mapana ya vijana wadogo wa Tanzania. Aha, ni mambo mengi mazuri ameyazungumzia. Masuala ya Bitcoin, kuna vitu vingine kama cryptocurrency na vitu vingine kama hivyo ambavyo pia hapa kwenye video za chini sana niliwahi kuviongelea kipindi cha nyuma. Lakini kitu kwa mataifa ya Afrika ambacho kinaweza kikafanya pesa ifanye kazi kwa niaba ya kijana havitakiwi. Lakini kwa bahati mbaya hata kijana kufanya kazi kwa niaba ya kupata pesa pia haitakiwi. Natumia lugha ngumu ngumu sana, lakini naamini tutaelewana. Sasa kuna kitu kimoja pale Bongozozo alisema kwamba hawa vijana hata kile kidogo walicho nacho mnakwenda kuwabanabana kwenye kodi na kuwakandamiza kwenye kodi. Ndugu yangu Bongozozo, uwezo wa kufikiri kwa ndugu zako hao na washauri umeishia hapo. Hawana namna nyingine ya kuwaza. Mimi nikifikiria binafsi in cryptocurrency mimi nimejiunga ilikuwa ni mwaka 2022 kama sikosei. Nimeiona faida ya hizi sarafu digitali. Lakini kwa nini haziwekwi wazi? Kuna watu wakisha kuwa na kiasi fulani cha mapato huwa hawataki kuona wengine, wanahisi wote wakifanikiwa itakuwa ngumu kuwatawala. Kumbe wote wangefanikiwa kusingekuwa na kelele na utawala ungekuwa vizuri. Mungu akubariki sana ndugu yangu Bongozozo, ubarikiwe sana. Umetoa wazo kubwa sana kwa taifa letu kama wataweza kufikiria masuala ya sarafu digitali. Ni vitu ambavyo sisi wengine tumefanya, tunajua, tunaona jinsi inavyoenda na vitu vingine kama hivyo. Lakini yote kwa yote, poleni sana ndugu zetu ambao mmetoka, tumeona mmetoka. Tunarudi kwenye majukumu yetu mengine. Tunaamini ukombozi utakuja. Rasilimali zetu za taifa zina mikataba mizuri sana ya hao wazungu wanaochukua. Sasa ndio maana nikawa najaribu kuuliza ni taifa gani hilo ambalo linataka kutugombanisha, mbona hao wazungu tunawapa vitu kwa mikataba mizuri kabisa. Anyway, yote kwa yote leo sina mengi, tukutane kesho, tutakuwa tuna video yetu nyingine nzuri, lakini kuna kwenye playlist hapa Nkobe TV, kama umeshaifuatilia yote mpaka chini, kuna vitu vingi sana vya kujifunza, vipitie. Na wewe ambao hujasubscribe, subscribe channel yetu hii iendelee kukua. Muwe na siku njema, Mungu awabariki sana.